Mambo, unaitwa nani?
Karibu. Jane.
Jenny, unafanana na jina lako.
Asante.
Tumepata taarifa kwamba hapa ndipo alipoweka kempu Shaaban Ndaro. Tunaweza kumwona?
Ndio.
Tunaomba basi utupeleke. Unamjuaje Ndaro?
Najua tu ni mpiganaji mzuri, anapambana.
Je, ni shabiki wa Vitasa?
Kabisa.
Tumeambiwa kwamba wadada wengi wa Arusha wako vizuri kwenye eneo la Vitasa.
Labda mtu akikuzingua unaweza ukapambana kidogo.
Kwa hiyo wewe mtu akikuzingua kinawaka.
Lazima uweze kukaa kinyonge.
Hapa ndipo tulipomfuata Shaaban Ndaro. Panaitwaje hapa?
Skills Forest.
Skills Forest. Nataka tuibie siri sasa. Shabani kwenye ulaji wake sasa, bondia Ndaro ukoje?
Kawaida.
Hali ule mzigo ule mpaka mbuzi hawezi kuruka.
Hapana.
Jenny, shukrani sana bwana. Asante sana.
Sawa, karibu sana.
Tumefurahi kwa huduma yako.
Haya, karibu.
Huduma yako nzuri.
Karibu.
Asante. Mambo vipi?
Fulu sana, unyama mwingi hapa, hatoki mtu, mshamba akai. Ukija Chuga lazima unabaki, hiyo iko wazi. Mkono wa kazi, mkono wa dawa. Ukija utafurahishwa mzee baba, si unaelewa? Watu wa Chuga hatunaga be, tunaye moko.
Watu wa Chuga mna mbwembwe sana, tupeleke kwa Ndaro bwana. Hao ndio watu wa Chuga ujue. Wanaweza kukupiga kwa na kwaje mwana?
Fresh bro.
Kama kawa ile ile.
Kama kawaida. Ile ile.
Naona kama umejiandaa hivi.
Nimeshajiandaa hapa kwa ajili ya mazoezi unajua.
Mimi nataka twende sasa huku kwenye mazoezi tukaangalie maandalizi yako tuweze kuongea na mwalimu.
Ndio eh, hamna shida niko.
Twenzetu babu. Lakini ujue champion umeweka kempu eneo kali, yani umeweka kambi eneo ambalo sisi wenyewe limetutisha kidogo.
Ni kweli, ni kweli.
Nini siri ya kuweka kempu eneo kama hili?
Ni udhamini nimepata hapa kwa Skill Forest kwa sababu anataka nibakize ushindi nyumbani.
Coach, vipi bwana? Inakuwaje?
Asante.
Kama kawa.
Mshukuru Mungu.
Kwa mara nyingine tuko tena Arusha na fight hii mnacheza nyumbani. Umemwandaje bondia wako?
Kama unavyojua tena mtu anapokuwa nyumbani, home ground, kitu cha kwanza ndio kinakubeba, kitu cha pili ni mazoezi yako. Kama nilivyosema awali kwamba sasa hivi fight skills yake ni kubwa, fitness level yake iko vizuri. Kwa ujumla nimemwandaa vizuri. Watu wote watakao kuja watamwona Ndaro wa tofauti tofauti na alivyokuwa wamemzoea.
Mimi nataka nione vitu japo kidogo. Haya ni maandalizi ya Shaaban Ndaro. Kama unavyoona, jabu inatoka, light inatoka, hook inatoka. Acha kidogo sasa tuongee na Ndaro mwenyewe. Yeye amejiandaje? Hebu sogea hapa Ndaro bwana. Inakuwaje champ?
Fresh fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Maandalizi yako kiujumla toka umeanza kuweka kambi mpaka hivi sasa unayonaje?
Maandalizi nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wa Makinjitika. Nimejiandaa vizuri, niko hapa takriban mwezi mzima. Nimejiandaa vizuri na mpinzani wangu sio kumbeza, ila ajitahidi hatatoboa.
Coach, mara nyingi mashabiki ni watu wa kuridhika na kutokuridhika kwa sababu ndiyo eneo lao. Fight iliyopita walisema kwamba mmemchelewesha sana mpinzani.
Ujue ni kwamba inategemea na training kwa sababu sisi tunafanya training na wao wanafanya training.
Ngoja kwanza coach. Eh bwana Ndaro, hawa nao ni watu wako ambao utakuwa nao.
Yeah, ni watu wangu kabisa.
Kwa maana hawa ndo wanakupa vibe wakati unafanya mazoezi au
Ndio hawa, si umeona kama hapa wamekuja kunisapoti.
safari hii upigwi nje ya ulingo, unapigwa ndani ya ulingo, lakini hata nje ya ulingo hivi vitu ndivyo vinavyompa support na kumchagiza Shaaban Ndaro akiwa yupo kwenye ring. Unaona wazee hao, unaona wana, umeona hii style wanaocheza. Kwanza angalia kiatu wewe, inakuwaje mwanangu?
Baba zibaridi hadi ni bariadi jomba.
Mwanangu, ili buti ni size ama ni oversize? Kwa mimi naona kama kuna eneo huku limebaki
Ah, ili hapo wenyewe lina bwana.
ili linabana.
Lina bwana.
Bwana, mwamba kiatu anasema kina mbana. Mimi naona kina nafasi. Mimi nataka tucheze wote tumalize yani. Bwana, hii ni burudani ya Vitasa. Burudani hii si ngumi tu, hata hivi vipo. Wakati inapigwa light unaongeza sauti, ikipigwa hook unashusha sauti. Wawe yani ni mwa mwi.
The Jungle Fight.
Sisi ni Pipo.